Niliwahi kukusogezea list ya artists ambao wameweza kuhusu kupitia tuzo za MTV VMA Video Music Awards ambazo zinafanyika huko nchini Marekani. Hiyo ilikuwa ni kwenye The Big Five ya Simulizi na Sauti, and siku ya jana Agosti 26 tuzo hizi zimeweza kufanyika rasmi huko nchini Marekani, New Jersey, kupitia ukumbi wa Prudential Center. MTV VMA kipindi wanaachia list ya artists ambao wameweza kuhusu kwenye nomination, Ariana Grande pamoja na Taylor Swift ndo artist ambao walikuwa wanaongoza kuwa kwenye nomination nyingi sana, akifuatiwa na huyu upcoming artist bwana Lil Nas ambaye naye pia ameweza kufanya vitu vya ajabu positive kupitia hizi tuzo. Sasa hapa nakusogezea baadhi ya washindi waliohusu kupitia hizi tuzo zilizofanyika siku ya jana Agosti 26 kupitia MTV VMA. And kwenye category ya Video of the Year, hii imeenda kwa mwanadada Taylor Swift kupitia single lake la You Need to Calm Down. Kwenye hii category alikuwa anashindana na watu kama kina 21 Savage kupitia single lake la A Lot ambao amempa shavu J. Cole, Billie Eilish kupitia single lake la Bad Guy, Ariana Grande na Thank You Next, Jonas Brothers kupitia single lake la Sucker, and Lil Nas X na single lake la Old Town Road Remix, ambapo humo ndani Billy Ray pamoja na Cyrus pia wamehusu. Kwenye kipengele kingine Artist of the Year, hii imeenda kwa mwanadada Ariana Grande ndo amehusu, and kwenye hii category alikuwa anashindana na watu kama kina Cardi B, Billie Eilish, Halsey, Jonas Brothers, Shawn Mendes. Hao ndo waliokuwa wanahusu kwenye hii category ya Artist of the Year ambayo Ariana Grande ameibuka kama mshindi. Kupitia category ya Song of the Year kupitia tuzo za MTV VMA, hii imeenda kwa mwamba Lil Nas X kupitia single lake la Old Town Road Remix. Kwenye hii category alikuwa anashindana na watu kama kina Drake kupitia single la In My Feelings, Ariana Grande kupitia single lake la Thank You Next, Jonas Brothers na Sucker, Lady Gaga pamoja na Bradley Cooper kupitia single lao la Shallow, Taylor Swift You Need to Calm Down. Hao ndo artist ambao alikuwa anahusu kupitia hii category ya Song of the Year, na kwa mara ya kwanza Lil Nas X ameweza kuibuka kama mshindi tangu aanze career yake ya kimuziki kupitia hizi tuzo za MTV VMA. Kwenye kipengele cha Best New Artist kupitia hizi tuzo za MTV VMA ambazo zimefanyika siku ya jana, mshindi alikuwa ni Billie Eilish, na kwenye hii category alikuwa anashindana na watu kama kina Ava Max, HER, Lil Nas pamoja na Lizzo ndo artist ambao walikuwa wanahusu kwenye hii category ya Best New Artist. Upande wa Best Collaboration, hii category mshindi alikuwa ni Shawn Mendes pamoja na Camila Cabello kupitia single lao la Señorita. Kwenye hii category alikuwa anashindana na watu kama kina Lil Nas X na single lake la Old Town Road Remix, ambapo humo ndani amempa shavu bwana Billy Ray Cyrus, Lady Gaga na Bradley Cooper kupitia single lao la Shallow, Taylor Swift pamoja na Brandon Lee na single lao la Me, Ed Sheeran pamoja na Justin Bieber kupitia single lao la I Don't Care na BTS Boy With Luv featuring Halsey. Hawa ndo artist ambao walikuwa wanahusu kupitia hii category ya Best Collaboration kupitia MTV VMA. Best Hip Hop category, kwa mara ya kwanza mwanadada Cardi B anaweza kunyakua hii tuzo tangu aanze career yake ya kimuziki kupitia tuzo za MTV VMA. Mwanadada Cardi B ameweza kunyakua tuzo kupitia single lake la Money, na humo ndani alikuwa anashindana na watu kama kina 2 Chainz kupitia single lake la Rule the World featuring Ariana Grande, 21 Savage kupitia single lake la A Lot, DJ Khaled kupitia single lake la Higher, Lil Nas X kupitia single lake la Old Town Road Remix, Travis Scott kupitia single lake la Sicko Mode. Humo ndani pia alikuwa amempa shavu bwana Drizzy Drake. So kupitia hii category artists kama kina Travis Scott, Lil Nas, DJ Khaled, 21 Savage pamoja na 2 Chainz wameweza kupigwa kikumbo na mwanadada Cardi B, na ameweza kunyakua hii tuzo kupitia hii category ya Best Hip Hop kwa mwaka wa 2019. Best R&B winner alikuwa ni Norman kupitia single lake la Waves featuring 6 Lack. Humo ndani alikuwa anashindana na watu kama Anderson .Paak, Childish Gambino, HER pamoja na Alicia Keys and Ella Mai ndo watu ambao walikuwa wanahusu kupitia hii category ya Best R&B. Best Dance category kupitia hizi tuzo za MTV VMA, winner alikuwa ni The Chainsmokers kupitia single lao la Call You Mine featuring Bebe Rexha. Kwenye hii category alikuwa anashindana na watu kama kina Clean Bandit kupitia single lao la Solo, DJ Snake kupitia single lake la Taki Taki featuring Selena Gomez, Ozuna pamoja na Cardi B, David Guetta, Bebe Rexha pamoja na J Balvin kupitia single lao la Say My Name, Marshmello kupitia single lake la Hyper, Silk City pamoja na Dua Lipa kupitia single lao la Electricity. Hii ndio category ambayo The Chainsmokers ameweza kuhusu kwa kuwa washindi kupitia category ya Best Dance kwenye MTV VMA mwaka 2019.
Best Power Anthem, mshindi alikuwa ni Megan Thee Stallion na single lake la Hot Girl Summer, ambapo humo ndani amempa shavu Nicki Minaj pamoja na Ty Dolla Sign. Kwenye hii category alikuwa anashindana na watu kama kina Ariana Grande, DJ Khaled, Lizzo, Maren Morris pamoja na Miley Cyrus and Taylor Swift. Ndo artist walikuwa wanahusu kupitia hii category ya Best Power Anthem. Best Direction kupitia hii category mshindi alikuwa ni bwana Lil Nas One More Time kupitia single lake la Old Town Road Remix. Hii inakuwa ni tuzo yake ya pili kupitia hizi tuzo za MTV VMA. Bwana Lil Nas, tumeona tuzo ya kwanza ilikuwa ni Song of the Year, ameweza kunyakua bwana Lil Nas, and now time kupitia Best Direction category Lil Nas X kupitia single lake la Old Town Road Remix ameweza kuhusu pia. Humo ndani alikuwa anashindana na watu kama kina Taylor Swift, LSD, Fika Twigs pamoja na Billie Eilish. So ameweza kuhusu. Matukio muhimu kupitia hizi tuzo za MTV VMA ambazo zimefanyika Agosti 26 ni kuwa Cardi B ameweza kunyakua tuzo ya Best Hip Hop na kuwashinda watu wakubwa ambao walikuwa wanashindana nao kupitia hii category. Lil Nas X kwa mara ya kwanza kuweza kuingia kwenye category kubwa kupitia hizi tuzo na ameweza kunyakua tuzo mbili mfululizo, na haijaishia hapo pia Taylor Swift pamoja na Ariana Grande, artist ambao walikuwa wanahusu kwa kuwa kwenye vipengele vingi sana kupitia hizi tuzo, kila mmoja ameweza kunyakua tuzo tatu tatu. So hiyo imehusu kupitia baadhi ya artists ambao wameweza kushinda kwenye hizi tuzo za MTV Video Music Awards mwaka huu 2019. Hii hapa ni Simulizi na Sauti SNS and I'm Jacob Medek Zedek, Jan Man with the magic voice. End of the story.